Yuboxtv.
Fire ipo kwanza. Naamini fire itakuwepo uwanjani. Kwa hiyo staili yenu vipi?
Unazungumzia kuwasha moto.
Washa moto.
Ah, unaiogopa?
Hatuyo washa moto.
Wasauzi walichanganyikiwa. Ile ndio pumzi ya moto.
Timu zina tamaduni zake. Na hizi mechi za Yanga na Simba ukiwauliza kina Khalid Bitebo pale watasimulia mengi sana. Ukiwauliza wachezaji wa zamani, ukiwauliza wazee wa zamani, hizi timu zina tradition zake. Niwakumbushe mwaka 89 wakati Yanga anahitaji sare kwenda kuchukua ubingwa na Simba anahitaji tu kushinda ili aweze kubaki ligi kuu. Siku moja kabla ya mchezo, Mwalimu Nyerere aliwaita viongozi wa Simba na wa Yanga, akawauliza, mmejiandaa? Sasa viongozi wa Simba wakasema, bana, sisi pamoja na kwamba tumejiandaa, mambo kwetu ni magumu. Akawauliza, sasa maandalizi gani haya? Ambayo hawa Yanga sasa hivi wana maandalizi makubwa zaidi. Akawauliza mara ya pili kwamba mmejiandaa? Yaani alikuwa anajua kabisa kwamba kuna namna ambayo hizi mechi za Yanga na Simba zinakuwa na maandalizi yake. Lakini mwisho wa siku akawaambia viongozi wa Yanga kwamba mtakuwa na furaha Simba akishuka daraja au mtakuwa na furaha Coastal Union akichukua ubingwa. Afu akamwambia mimi msinijibu, nendeni mkatafakari. Kwa hiyo hiyo kujiandaa aliyoiuliza mara tatu Mwalimu Nyerere alikuwa anamaanisha kwamba kuna maandalizi mengi zaidi yanayofanyika kwenye hizi mechi za Yanga na Simba kuliko tunavyofikiri. Ndio maana kwenye Yanga na Simba tunalinda viwanjani, watu wasiingie viwanjani. Sawa? Simba ukikuta wanacheza hata na Coastal Union pale Dar es Salaam, utakuta wapo, hawataki watu ingie uwanjani. Na sisi vile vile ukikuta tunacheza na timu nyingine yoyote, watu hawaingii uwanjani, tunalinda. Na tumefika tu ile Jumatatu tumecheza sisi hapa. Yaani tumemaliza mechi. Wameingia watu pale, vurugu limeanza mule ndani. Watu wote watoke, watu. Sasa mimi nimevaa jezi yangu hapa. Mtu kanifuata nikamwambia, mimi nipo kwenye mchezo bwana, mchezo ndio umeisha. Hamna, tokeni bwana, kwa sababu ya hizo beliefs ambazo zipo na huwezi kuzikimbia na huwezi kuzikwepa. Umeona? Kwa hiyo wanaoamini tunawaacha waendelee kuamini. Lakini sisi kizazi cha sasa ambacho tunaamini katika football ya uwanjani, tunajikita zaidi katika preparation ya timu, tuhakikishe timu inaandaliwa vizuri, wachezaji wapo katika condition nzuri, timu inapata kile inachokihitaji, tunakwenda uwanjani kwa ajili ya ushindi. Na huwezi kuwazuia hao wengine kwa sababu mwisho wa siku watakugeuka tu kwamba wewe unaonyesha mpira kisayansi ya sasa. Kwa hiyo unaacha wewe unakaa na sayansi yako ya sasa ya kocha mzuri, benchi la ufundi liloshiba, wachezaji wenye viwango, lakini na wao kile katika kile wanachokiamini unaacha waendelee kukiamini. Kwa hiyo hiyo ni tradition na haiwezi kubadilika. Nadhani kwenye mpira wa Afrika huwezi kuibadilisha. Na hasa Tanzania kwa Yanga na Simba huwezi kubadilisha.
Jitaje wewe kaka.
Tunazungumzia dabi ya Yanga na Simba.
Jitaje wewe.
Sawa?
Basi.
Ndio maana hata wenzetu tunaona bado wanafanyaga hata hadharani kuchinja paka, kuwasha moto, kwa sababu kuna wale wanaoamini hivyo, lakini sio Ahmed. Ahmed anaamini katika kina Chama na kuandaa kina Kibu Denis kumsaidia Manula kudaka. Sorry.
Ni mambo ambayo ni ya kitamaduni ambayo yameanza miaka na miaka na hayawezi kuisha, na inakuwa ni kama imani, huyu anaamini hivi, huyu anaamini hivi, huyu anaamini hivi. Kwa hiyo kila mtu anasimamia kile ambacho anakiamini na kile ambacho anakiamini anaona kwamba kinaweza kunifikisha mahala fulani. Kwa hiyo hii leo huwezi kusema akifai akifai akifai, kwa sababu kuna mtu anaamini kwamba hicho ndicho ambacho kimemfikisha yeye hapo alipo. Kwa hiyo tunabaki kuyaheshimu kama kwa wale ambao wanaamini, na lakini kwa kisasa kabisa ni kwamba Mpira umebadilika pakubwa, na mpira wa kisasa una njia zake ambazo zinafahamika duniani kote, na njia hizo ziko wazi. Ni uwekezaji wa benchi la ufundi lililokuwa bora, ni uwekezaji wa wachezaji waliokuwa bora, ni kulipa mishahara wa wachezaji. Commitment yao uwanjani ndio ambayo itakupa matokeo. Ukijikita kwenye kuamini hayo ambayo unayaamini, basi utaishia kuwa hivyo hivyo tu siku zote. Lakini nimwambie tu BUMBULI kwamba ukituona Simba tunalinda uwanja, basi tunadhibiti tusiingiliwe na masuala ya kiutamaduni.
Na Ijumaa kutawaka moto, tujue kabisa kiufundi kabla ya Jumamosi zitakuwa zimeandaliwa.
Ila nakufunga. Nakufunga. Hii mechi nakufunga. Hamko sawa. Hamko sawa.
Ndio tuko sawa, lakini ni Simba na Yanga.
Sisi hapa hatuna la ziada. Nashukuru Hoteli Malaika kwa kile ambacho ameweza.
Wala usipate tabu.
Yuboxtv.